Ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kupeana elimu mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. Nashukuru kwa wale ambao mmekuwa na mimi bega kwa bega kuendelea kunifuatilia na kuendelea kunisikiliza na kunipa mrejesho wa aina mbalimbali. Mnanipa moyo, mnanipa moyo na mimi nakuwa na waombeni katika dua zangu, na kuwa na waingizeni katika visomo vyangu vya kila juma. Natia majina yenu na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake anafungua vifungo vyote vya wale ambao tunawatia katika visomo vya kila juma. Sasa ndugu zangu, tupo katika taratibu zetu za kila siku za kupeana elimu. Tupo katika taratibu zetu za kupeana elimu kwa sababu mnanipa nguvu, mnanipa nguvu kwa ushirikiano wenu, ndio maana na mimi napata nguvu ya kuwapa kile ninachokuwa nacho, ya kuwaletea kila jambo ambalo linahitajika niwaleteni. Sichoki, sichoki kwa gharama yoyote, ninapambana ili kuwaleteni elimu iliyokuwa bora. Kuna elimu nyingi sana, kuna watu wengi lakini na kaeni muamini, elimu inayotoka hapa kwenye hii TV ni elimu bora na ni elimu sahihi, na nimeshapata mrejesho wa watu wengi na nimeshapata shukrani kutoka kwa watu wengi. Hicho kinanipa moyo na kinanitia moyo, na asanteni sana, na asanteni sana, msichoke. Sasa ndugu zanguni, napenda mnisikilize kidogo, kwa sababu katika maisha kila mtu ana taratibu zake za kuishi, na kila mtu katika familia zetu kuna watu wanaishi kwenye manyumba ya kifahari, kuna watu wanaishi kwenye nyumba za kawaida, kuna watu wanaishi kwenye makasili makubwa, kuna watu lakini yote tisa, unapokuwa unaishi sehemu yoyote ambayo haijalishi ni sehemu gani, inatakiwa uishi kwa utaratibu. Usipokuishi kwa utaratibu, utakuta kwamba mambo madogo madogo au makubwa makubwa yanatokea katika maisha yako, kumbe ni utaratibu wewe unaoishi. Kwa sababu nasema hivi ni kitu kimoja, nilishawapa elimu kwamba haya maisha, kila kitu unachoishi kina maana yake, kila kitu unachokifanya kina maana yake. Lakini kwa sababu sisi tumezoea kuishi pasipo kutafsiri yale tunayoyafanya kila siku, ndio maana unakuta tunaanguka. Maisha yamekuwa ni ya kuanguka na maisha yamekuwa ni ya kukwama. Binadamu hatujakamilika, waliokamilika ni malaika, na malaika wenyewe kwa Mwenyezi Mungu wanaweza wao wakawa hawajakamilika, lakini nafikiri binadamu tuna mapungufu na hatuwezi tukawa sahihi kwa kila kitu, lakini at least tupunguze yale matatizo kutokana na kuishi kwa taratibu. Tusiishi limradi, tusiishi bila njia, kupita katika njia sahihi. Wa wenye lugha wanasema tusiishi bila formula. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa kuwaelezeni, ukiwa katika mji wako, ukiwa katika nyumba yako, unapokuta katika nyumba yako kuna vitu vingi vinaharibika. Kuna vyombo vinaharibika, kuna viatu vinaharibika, kuna vitu vingi. So wewe unapokuwa vile vitu vinaharibika au vyombo vinaharibika vile vyombo, usipende sana kuchukua vile vyombo kwenda kuvitupa jalalani. Na ndio maana angalau siku hizi kuna unafuu kidogo, unaweza ukavipeleka jalalani, na wale kujalalani kunakuwa kuna watu nao wanavitoa vile wanavipeleka kwenye matumizi mengine. Ndio maana unakuta kwa wenzetu nchi zilizoendelea, kitu kinapoisha anakichukua anakipeleka kikamsaidie mtu mwingine, kikatoe msaada kwa mtu mwingine. Ingawa wao vina kuisha kwao vikishafika sisi kwetu Afrika huku ina maana ni vipya, lakini wenzetu wanakuwa wamevitumia kwa kiwango fulani. Sasa ni baraka wanazozichota kwa sababu zina vile vitu vinatuenda kutumika kwa na watu wengine, kwa unakuta wanachota baraka. Lakini sisi tuliokuwa hatuna upeo tunafunga mambo yetu wenyewe pasina kujijua, tunajipa mikosi wenyewe pasina kujijua, tunajiletea migogoro wenyewe katika familia pasina kujua. Migogoro inatokana vipi? Kwa sababu wewe vyombo vinapasuka, unakusanya unaenda kutupa jalalani.
Sijui nani, kitu kinaharibika, unakusanya unaenda kutupa jalalani. Ndugu yangu, rafiki yangu, unajifunga. Sio kila kitu ni cha kutupa jalalani. Unaenda kujifunga jalalani. Kuna mambo mengi sana yanayoenda kufanyika kwenye jalala. Ukijua siri ya jalala, wala usingekuwa unafanya hivyo. Jalalani kwenye usiku wa kiza kuna mambo mengi yanafanyika. Sasa wewe umechukua chombo chako kilichopasuka, umeenda umewapa watu, kimekuwa ni kitendea kazi cha watu wabaya. Wanatendea kazi kile chombo ulichokitupa jalalani. Kwa hiyo unakuta yale mambo unayoyafanya yanakuwa hayaendi vizuri. Unakuta migogoro haishi wewe na familia yako nyumbani. Migogoro haishi wewe na mume wako, wewe na mke wako. Mnasema jamani, sisi wewe mwanaume kalogwa vipi? Mbona anarudi nyumbani saa 6? Mbona umeshapeleka zana kwa wenye kufanyia kazi, zana na zana wamezifanyia. Ilikuwa maskini ya Mungu hata usifanyiwe wewe, lakini kwa sababu umewapa vitendea kazi, vile vitendea kazi ulikuwa unavitumia wewe na familia yako, matatizo wanakupunguzia matatizo. Yaani wanakupunguzia matatizo. Kwa hiyo unakuta yale matatizo yanajaa katika familia kwa sababu unakuwa unaishi maholela holela. Sio kila kitu wewe ni cha kuchukua kwenda kukitupa jalalani. Afadhali chukua, chimba hata shimo, fukia. Kwa sisi wa Afrika, eh? Wazungu wenzetu wana sehemu maalum ya kutupa. Ndio maana hata mikosi inakuta kwao ni shida. Ndio maana nasema wazungu walogeki. Hapana, mzungu au watu walioendelea wanaishi kwenye misingi. Sasa ile misingi, huu ujinga utawakuta lini? Sasa sisi tunaishi holela, kwa maisha yetu yanaishi yanakwenda kiolela holela, kwa hiyo unakuta tunakwama mikosi, nuksi, vurugu, nini, mambo kibao yanatukuta kwenye familia zetu, tunaanza kutafuta mchawi ni nani. Kwa ukienda kwa watu ambao wana busara, wataalamu kama mimi, wanakubambika mambo mengine ambayo si ya ukweli. Lakini kwa mtu unakuta kwamba unaenda kutoa nuksi, kumbe nuksi nyingine zinatolewa vifungo kutokana na wewe mwenyewe, taratibu zako za kimaisha. Kwa hiyo nataka kusema kitu gani hapa? Usipende kutupa vitu vyako ovyo ovyo. Usipende kutupa. Kwa nini? Kwa nini hamchukui vitu maalum? Unakuta mtu labda umechukua kitu chako kwenye siku zako, watu wanawake 80, unachukua uende ukatupe barabarani ovyo, kwa sababu unajua kitaleta shida. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, kuna vitu vingi vinavyotumia kwenye mambo ya kichawi, mambo ya giza, vitu vingi ambavyo vinatoka kwenye familia yako vikitumiwa kama vitendea kazi, utaharibikiwa na wewe mambo yako. Kwa hiyo ishini kwa taratibu, ishini kwa mipango. Kwa hiyo kama utakuwa umekutana na hizo changamoto, tunaweza tukaziondoa, tukaweka kinga, ili utakapokuwa unafanya mambo mengine yawe yanakuepuka. Fanya ibada sana, fanya maombi sana, itakusaidia katika maisha yako ili kupata nuru na mambo mengine yaendelee. Ndugu zangu, ni elimu nimewapa hiyo, ifanyieni kazi, ifuatilieni na mtaona mafanikio. Asanteni sana. Endeleeni kusubscribe chaneli yangu na kunifuatilia wakati wote na kushare hii chaneli ili tuweze tukapata watu wengi wa kuweza kuitazama. Asanteni sana, na hiyo namba inapita hapo chini. Pigeni kama una swali lolote, una tatizo lolote, nitakusaidia. Asanteni sana.